Katika kuongeza jitihada za kupambana na kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa kwa vijana walioko vyuo vikuu na vyuo vya kati hapa nchini Tanzania, UNESCO kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum walianzisha mradi wa kusaidia kuzuia na kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia vyuo vikuu na vyuo vya kati hapa nchini unaojulikana kama Our Rights, Our Lives, Our Future, yani O3+.
Kimsingi wizara katika kukabiliana na vitendo vya ukatili hapa nchini inatekeleza jitihada za kukabiliana na vitendo hivyo, ambapo mwaka 2021 tulizindua mwongozo wa uanzishaji, uendeshaji na ufuatiliaji wa madawati ya jinsia katika vyuo vikuu. Mwongozo ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati huo mwaka 2021. Kupitia mwongozo huo tumeendelea kuanzisha madawati haya katika vyuo vya elimu ya juu na elimu ya kati, ambapo mpaka hivi sasa tunayo jumla ya takriban madawati 332 yaliyoanzishwa na kuzinduliwa. Kimsingi uanzishaji wa madawati haya umelenga katika kuhakikisha vyuo vinakabiliana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwenye maeneo yao, ambapo madawati yanatoa huduma ya kuhakikisha kwamba yanaendeleza udhibiti wa vitendo hivyo katika vyuo.
Mradi huu mpaka sasa unatekelezwa na vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati zaidi ya 20 ikiwemo Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Chuo Kikuu cha Iringa, Chuo cha Mipango Dodoma na vinginevyo vingi kwa kuweza kuanzisha madawati ya jinsia vyuoni. Leo Oktoba 2, 2024 katika hoteli ya Nashera jijini Dodoma kimefanyika kikao kazi ambacho kimekutanisha waratibu na wajumbe wa madawati ya jinsia kutoka katika vyuo vikuu na vyuo vya kati hapa nchini, lengo ikiwa ni kuweza kufanya tathmini ya mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa madawati ya jinsia vyuoni.
Leo tumekutana hapa kwenye kikao kazi cha siku mbili ambacho kimewaleta waratibu pamoja na wajumbe wa madawati ya jinsia kutoka kwenye vyuo 20 vinavyotekeleza mradi wa UNESCO wa O3+, na kikao hiki kimelenga kupata picha kubwa kwa misingi ya kupata tathmini ya ni kwa kiwango gani ambapo vyuo hivi vinatekeleza mwongozo wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum wa uanzishwaji na uendeshaji wa madawati ya jinsia katika taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati hapa Tanzania. Kama mtakavyokumbuka, serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilitoa mwongozo mwaka 2021 wa namna ya kuanzisha na kuendesha madawati haya, na sisi kama UNESCO kupitia mradi wa UNESCO wa O3+ tulisapoti vyuo mpaka sasa hivi vimefika 26, ambao sehemu moja ya component ambazo tunasapoti ni kuanzishwa kwa madawati. Sasa toka tumeanza kusaidia kushirikiana na vyuo kuanzishwa na kuendesha madawati haya, tumeona itakuwa vyema tukipata tathmini ni kwa kiwango gani madawati haya yanafanya shughuli zake kwa mujibu wa mwongozo wa serikali.
Dawati hili limekuwa na manufaa sana kwa wanachuo. Unakuta sasa kumekuwa na ongezeko la wanachuo wengi kuyatumia haya madawati kutokana na awareness ambazo zinafanywa na madawati, lakini pia kutokana na trainings kwenye workshops, lakini pia tuna clubs mbalimbali, mfano kwa Chuo Kikuu cha Dodoma, ambazo zinasaidia kuweza kuhamasisha watu kuweza kujua kuhusu dawati, lakini pia kuweza kulitumia kuweza kutatua matatizo yao.
Kupitia changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba wanafunzi wanawake na wanaume pia katika masuala ya kijinsia, kupitia huu mradi unatusaidia sisi kufikisha changamoto zetu sehemu husika, kwa sababu tuna madawati au tuna dawati katika chuoni kwetu. Kwa hiyo ikitokea mwanafunzi amepata changamoto ya kijinsia, atatoka moja kwa moja kwenda katika dawati la jinsia, lipo huru na mwanafunzi yoyote anaweza akalifikia akazungumza mambo yake private na akasaidika.
Role yangu inapendekeza mimi niweze nikasaidia kwenye masuala ya gender based violence kupitia digital platforms, kuwapatia awareness, sasa kuwapatia awareness ku prevent hizo gender based violence kutokea huko chuoni.
Vijana wa kiume wamechukua Ile wamekuwa na kasumba kwamba ishu ya jinsia, unyanyasaji ni upande wa wanawake, lakini pia na wanaume tunapitia changamoto ngumu sana. Kwa mfano kuna wanaume especially vyuoni wanapigwa, unaona, wananyanyaswa kwa upande wa mahusiano. Kwa hiyo mimi naona sisi ambao tunatoka kwenye vyuo tofauti tofauti, jukumu letu ni kuwaelimisha vijana, especially vijana wa kiume, na wenyewe walete matatizo yao.
Kikao hiki kinafanyika hapa kwa siku mbili. Mimi na wewe tuungane kuweza kupinga na kuzuia ukatili wa kijinsia katika jamii zetu, kwa kuwa vijana ni nguvu kazi ya taifa. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine.
UDOM Ambassadors.